Mie kokoko nishamaliza, ela bado moja tu, lengo la hii safari yangu. Wajua mie nakukubali we udalali nzuri hapa kijijini, fanya mpango wote huyu
Ngojea, ngojea. Mfanye mpango ile nyumba kushoka atakaiuza.
Sebuza nyumba. Mie nsubiri mmalize kwanza, fanya mpango wote, ingia kusini na kaskazi.
Haya. Na kuna mtu juzi kanijia akanambia ataka kiwanja.
Mi hii si habari ya kiwanja, ni habari mpya.
Haya, mpya ipi hiyo?
Sawa? Umuona huyu?
Namuona he.
Umuona huyu mtoto nitafutia mteja muuze, nzingia mteja kwa thamani yoyote, mie nintoe huyu.
Wewe Kibacha kusha unzima lakini wewe
Ni nzima saba akili kichwani, hajanishinda.
kushashindwa maisha. Haya kusikia lini ntukuza?
Ela huyu anisokota maisha, mie hajanishinda. Huyu mtoto anisokota,
Kunsikia ni wewe kunsikia lini mtukuza mtoto?
mie nitakuwa Tanzania wa kwanza.
Kwa sheria zetu za Kitanzania si ruhusa kuuzwa mtu yoyote, kwa sababu zile enzi za utumwa zishamaliza. Sasa huyu atakamuuza umpeleke wapi wewe? Mie kwa hapo kwa kukutafutia mteja wa kuuza mtoto sina, isipokuwa unambie nyumba yako kama waiuza sasa hivi nimpige tu simu aje. Kibacha nitaka unambie wataka muuza kwa sababu gani wewe? Haya, nijibu.
Hapo ndipo ilipokuwa. Hiyo ndo nukta aliyokuwa hitaka.
Nambia. Ha, nambia.
Hiyo nukta ilikuwa hisubiri kwa hamu. Mie huyu mtoto nitakamuuza kwa sababu mbili.
Moja.
Kwanza, huyu mtoto naona mie ujuba nkipaji kwake. Mtoto ni njuba huyu. La pili, huyu mtoto ukimfundisha akwambia bii, awa mwalimu zaidi hiyo. Kwa hiyo huyu mimi katika somo la Kiswahili mimi nishagea pesa.
Lakini Kiingereza si akijua huyu.
Nakwambia je, nzingia mteja muuze huyu mtoto kwenye somo la methali. Uko ndo kabisa kanige hasa. Sasa Waswahili twasema vipi? Mie sebukesha ntoni kwa kufua mapindi. Hili nshaliona mpindi.
Kwa hiyo kwa hali kufuata nawe. Sasa nisikiza Kibacha. Kibacha, usichukue hatua hiyo kwanza. Wewe umekuja hapa kutaka ushauri, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ingawa hukutaka ushauri, umekuja hapa moja kwa moja kwamba wataka umuuze huyu mtoto. Mie kwanza ninapojua kwa sheria ya Kitanzania hairuhusiki kuuza mtoto. Na ikiwa tutasema tumuuze huyu mtoto, tutaingia majukumu, tutabeba majukumu mie na wewe. Tutakuwa kama wahaini. Sasa ninalokushauri mimi ni hivi, wewe kushamuuza sana methali mtoto eh?
Muulize weye, maana miona mie nishachoka, muulize weye.
Ndio anakuza wewe kushamuuliza wewe. Haya, niachia huyu mtoto mtoto hatumui nguvu.
Nguo ze hizi.
Sawa, ngujia kwanza. Mtoto hatumui nguvu. Huyu mtoto huyu, mimi kila nikimza mbona muona hajafanana na hivyo unavyosema wewe. Huyu mtoto ni mtulivu huyu. Kushamwona hivyo alivyo? Mtoto baridi huyu.
Ngozi ya kondoo huyu ndani nchui.
Ha? Huyu mtoto mbona kantulia? Mtoto lazima ukae naye time nyingi ni kibusara. Niacha nimuulize mimi halafu tuone kama hata nijibu hivyo nitakavyo.
Wewe si mzee wa busara.
Wewe kushamuuliza sana maswali wewe?
Sasa hiyo kazi nakupa wewe, muulize weye.
Haya, nisikiza, lakini nakwambia nitakamuuliza maswali kwa sababu mtoto antisha wewe. Nitamuuliza methali zangu mimi na atanijibu na hakika wewe mwenyewe utaadhirika hapo. Mama, utayari nikuulize?
Mhm.
Huwa kuuliza huyu wewe?
Mhm.
Huwa wanjibu vizuri eh?
Mhm.
Wanjibu inavyotakiwa.
Mhm.
Wewe anijibu vizuri.
Mhm.
Haya, usinitishe huyu mtoto mwache.
Mimi sintishi.
Wantisha. Haya, mama, nitaka kuuliza na mie. Mama, kwa hiyo huyu ati atakaendea akakuuze. Wewe kushataka kuuzwa wewe?
Ah ah.
Akuuliza hujasikia methali ziulizwazo ukaulizwa methali wewe mwenyewe ukazijibu vizuri?
Mesebuzwa. Nishasikia.
Haya, na mimi nitaka kuuliza hivi. Ati mama, nyani haoni?
Kizani.
Ha?
Nyani haoni kizani. Hakushaingia kiza. Nyani ataona? Haoni.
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 Haoni, haoni mpaka tumtafutie tochi. Kibacha.
Usinite. Nyani haoni gizani yawe na azingiwe tochi ama vipi?
Kibacha nyani kweli usiku haoni. Haoni kizani mpaka umurike kwa umtafutie tochi, halafu hii
Kampatia. Tena tochi na beti mpya.
niachia. Nitakamuuliza pengine kankosea hilo moja tu, maana hekosea pengine kidogo kampurujuka. Mama, nitaka kuuliza jingine.
Mhm.
Mshikwa na ngozi?
Mwamba ngoma.
Ha? Mshikwa na ngozi?
Mshikana ngozi mwamba ngoma.
Mama, tanameku
Kankwanze nze mbanje ule apige boso.
naona kanku atakanitupa na mie sasa. Mama jikaze kidogo. Usijapata nini ukampa ndomo yake ndaka kuuza. Huyu hana akili nishamuona mimi. Mama, siku za mwizi.
Huzijui.
Mkweli mama.
Siku za mwezi huzijui. Haya, taka kuja kuibia, atakwambia nakuja leo.
Huzijui kweli ashazo kuibia. Na leo siku atakuja kwambia nje kuibia hasemi. Wewe unaona kushaibiwa tu. Mkweli mama. Mama jitahidi. Mama nyota njema.
Si mwezi mwema.
Kunambia nyota njema?
Si mwezi mwema.
Sawa sawa, maana nyota na mwezi ni tofauti. Sawa sawa wewe na huyu. Nyote mtofauti. Hamuna chochote mlicho nacho.
Ushanigeuka.
Ah, sijakugeuka. Ninaposema mie Kibacha ni hivi. Ngoja nitakamuuza masuala yangu mawili yaliyobakia. Akinijibu basi najua huyu mtoto mawili nitakwambia umuuze au utampeleka wapi. Mama, nitaka kuuliza tena mama. Naomba hili unijibu vizuri mama yangu. Wala usije ukaniangusha. Naambia swala la mwisho ili tumkamate huyu. Mama, mficha uchi je?
Mwari au ni mbalehe?
Ha?
Mwari au mbalehe?
Mkweli mama. Haya, kwani ukaniambia hivyo?
Mwari hajaolewa, mbalehe hajaoa.
Kibacha. Kibacha.
Usiniulize neno. Mi
Kibacha. Kibacha huyu mtoto hapa sitaki kuvunja moyo wala sitaki kuangusha mwenzangu. Kama mficha uchi kwambia ni mwari au ni mbalehe, na majibu niliomuuliza matano, lakini naona sipata hata moja lilokuwa jibu zuri, naweza nikakukubali maneno usemayo. Kibacha, ngoja samahani, nitaka nikuulize. Bibi yake naye huyu yupo?
bibi yu hai. Yupo.
Ni nzima?
Alhamdulillah ni nzima na afya. Apiga kijembe jasho likantiririka.
Mimi naona huyu mtoto mpeleke kwa bibie kwanza. Huyu mtoto usimuuze. Hizi nguo zikamate. Kamata kwanza. Usifanye hamiza. Hizi nguo zichukue weye. Mchukue na huyu mtoto. Mwende zenu mpeleke kwa bibie. Wanasikia? Huyu mtoto mpeleke kwa bibie huyu. Atakwenda funzwa mbibie sasa.
Sasa sikiliza nami.
Haya, mcha kuso.
Shamaliza. Huyu mtoto akuja kwa bibi, chukua wewe mpele.
Ah, Kibacha.
Nitakwambia mimi nafahamu, mimi nafahamu.
Wewe mtoto sikiliza, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Nakwambia nafahamu.
Nakwambia leo nitaka kupiga makanga wewe mpaka uchanganyikiwe. Wewe mtoto juzi nakesha mimi nakesha wewe nakufundisha methali leo wanija na majibu haya.
Nafahamu mimi nakwambia baba, mimi nafahamu.
Haya, kama fahamu sikiliza. Hizi kwani ni kunzijaza hivi? Nakuuliza mara mbili mbili. Ushanifahamu kanambia nishakufahamu, sivyo?
Ndivyo.
Haya leo mbona hizo hajazijaza hivi?
Ndo alivyonifundisha weye.
Nani? Wewe si nakwambia nitakupiga. Ngojea, ngojea. Daula nyonge.
Ndinge.
Ndio jibu nilokufundisha hivi. Ndio jibu la hii methali.
Daula nyonge ndinge kunifundisha kunambia daula nyonge ndinge kwa sababu dau mkubwa aweza miliki mtu mwenye pesa nyingi. Ndinge ye masikini aweza kujenga hilo dinge tu
Penye miti mingi.
penye miti mingi mporini.
Ndio nilivyokufundisha hivi. Penye miti mingi mporini eh? Ama kweli mwanangu, kweli miti mingi haikai ndani.
Kwenye miti mingi miti nkaliana kaliana mporini huko
We mchanganya akili tuwe, mchanganya akili tuwe. Maana wewe mtoto we nishachoka hasa. Nishachoka. Ah. Hakuna marefu.
pana mafupi.
Ndio nilivyokufundisha hivyo.
Hapana marefu pana mafupi.
Ndio jibu hilo. Nakwambia mie. Kelele za chura.
Ni ishara masika.
Kelele za chura ni ishara ya masika. Mama yangu we, ushaumbuka. Maana uchura kashakuwa mtabiri wa hali ya hewa, kwamba ikiakilia uchura masika yaja. Nakwambia leo nakwambia nataka kukazia makanga leo nataka kupiga makanga we. Nakwambia mimi natamani nilie hasa. Natamani nilie. Unzania ndiye.
Kuna mfananisha.
Nafananisha.
Kuna mfananisha.
Anti. Anti. Anti yu. Mbona kuito na nyamaza kimya?
Kwani mimi hujui jina langu unaniita anti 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 anti, sitaki kukatishwa jina. Hujui jina langu, sitaki kuitwa anti, mimi nataka niitwe anti yu.
Haya sasa, baada ya kukuita hiyo anti yuu, mbona hujaitikia? Umekuja kimya kimya kama gari lilokata moto.
Mara ngapi simu yako inaita unaniambia vipi? Nakwambia simu inaita, simu inaita, unaniambiaje? Si unaniambia niache uiite ndipo unaipokea? Na mimi nimekuacha uniite ndipo nikaja.
Wewe mtoto, na ndio maana huu ujuba wako mara nyingine unakuta tena ndani na kuzungumzisha unanikalia kimya kama hunisikii vile.
Mimi nazungumza wewe tu husikii, itakuwa spika yako mbovu.
Mimi spika yangu mbovu. Ah, sasa mimi huu ujuba wako natamani siku moja nikukamate, nikufinyange, nikupige na ukuta. Yaani wewe mtoto, hivi utabadilika lini wewe? Eh? Wewe utabadilika lini na maneno yako ujuba ujuba? Unaweza kuta watoto wako tabia zao mzuri, wanapendeza katika wazee wao, lakini wewe kila kukicha unazidi kupotea.
Unataka nibadilike vipi? Kichwa chini miguu juu au niwe na rangi mbili?
Hayo maneno yako hayo. Sasa sikiliza, nenda kanichukulie sigara. Nishachoka na hizo kamusi zako ambazo hazieleweki eleweki. Kanichukulie sigara moja. Hey, hey. Kazi ninayo. Hii ndio wazungu wanaita new generation. Mbona umeiwasha kabisa sigara?
Ehe, we msumbufu. Naweza nikatoka huko ukaniambia kaniletee kibiriti, kaniwashie, sijui kalete moto, meshachoka.
Haya, chenji yangu.
Nishakata ushuru. Eti baba, leo tumpewa kazi darasani, nabishana na Rehema.
Kazi gani?
Kazi ya methali, tena kazi ya nyumbani. Meshaziandika kabisa, nishazijaza
Sasa mbisha na nini tena na huyo Rehema?
majawabu. Eti mimi nanitaja majawabu, hataki, eti hayataki kuyakubali, asema sio majawabu yake.
Maana mimi naona mkivua kazi ya nyumbani uzuri nkukaa mkasaidiana mawazo. Sasa wewe ikiwa kataa wewe kuyapatia, basi achana naye. Wasikia? Wajua jinga likipumbaa pumbaa nalo, likiingia porini liachele ndevye.
Eti na
Ziwapi hizo mesali?
Hizi hapa
Hizo mesali ngapi?
mtano hizi.
5.
Ya kwanza la kwa mwezi we kamuiba.
Haya, we kunaandika vipi? Kamwiba.
Ya pili dawa ya moto
Nini jibu?
mfaya. Ya tatu ukicheka na nyani shambani.
Jibule.
Ukicheka na nyani shambani ndo mwanzo wa uchizi.
Yaani ngojea kwanza, ngojea. Yaani ukicheka na nyani shambani?
Mwanzo wa uchizi.
Haya.
Ya nne. Ya nne hii inaandikwa vipi?
Hii bahati ya mwenzio.
Bahati ya mwenzio. Bahati ya mwenzio
Jibule.
si yako.
Mkweli.
Asiye na mwana. Ya tano hiyo. Asiye na mwana ni ngumba.
Ni ngumba.
Ye hataki kuyakubali majawabu yangu.
Wajua mimi nishaipata maana.
Nimeshazijaza kabisa hizi, nishaziandika.
Ela Waswahili wasema asiyejua maana usimpe maana, ataona wantukana. Wewe unjinga, si bahati, si huyo Amina.
Hangwa nini?
Mjinga wewe. Hayo ndo majibu ye.
Mtu mkaa mimi na Rehema namwambia haya ndiyo majibu ye, kanikatalia asema sio.
Tena kunkaa kunaumiza kichwa. Kunaibuka na majibu hayo. Ela wewe mgonjwa.
Si mgonjwa mie ni nzima.
Mimi nakwambia wewe, mimi kwani ni mimi?
Mwambia mie na ndo wale wale.